Shoga yangu mimi hata sielewi hapa, maana hata sielewi. Msingi wangu wa maandazi umekufa kule kwa Muha, naye napeleka karanga nazo karanga zazo sielewi. Yaani naona naenda nafuata hela, nafuata hela, mwisho wa siku kodi yenyewe yani sielewi. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi, nipo tu hapa, hata sielewi nafanya fanyeje.
Lakini wewe ndugu wangu nilikwambia jiunge na vikoba, ungejiunga na vikoba shoga yangu.
Mimi vikoba mwenzangu hata sielewi mambo ya vikoba, mimi na wapi na wapi na hivi vikoba.
Kwani sisi tulikuwa wapi na wapi? Kuna mtu kikoba katoka nacho kwao? Eh?
Vikoba hivyo mambo ya kuwekeza, unawekeza unawekeza. Hata kwangu mimi mwenyewe naweza nikawekeza, nikachukua kibubu nikaweka ndani, nikaekeza kidogo kidogo, nikija kuvunja hela naiona.
Eti hivi unaona rahisi kuwekeza mwenyewe ndani kwenye kibubu?
Eh.
Wewe shoga yangu, tatizo wewe upo nyuma nyuma. Kama ndio umetoka leo kijijini kuja hapa na gari la mkaa, nilikwambia ingia kwenye vikoba shoga yangu. Sasa hivi si ungeenda kukopa pale ukanyanyua msingi wako? Eh? Vikoba vina faida tofauti na hela kuweka ndani. Faida ya kikoba kwanza inakuhamasisha. Unavyoona wenzako wanagonga hisa mbili, hisa tatu, lazima na wewe utapambana ili ugonge nini? Hisa. Hautakubali hata wiki moja ikupite bila kugonga nini? Hisa. Ndio hela yako inavyozidi kufanya ni kujaa, tofauti na nini kibubu unavyoweka ndani. Upo shoga yangu. Pili, usalama. Bubu ila mtu kaingia kada hata shoga yako tu kaja anjua, kumbe shoga anaweka pale bubu lake nimelibeba nimeondoka. Au mwizi kalibeba kaondoka. Umepata nini? Vile vile kwenye bubu hujishughulishi, si hela yako mwenyewe. Leo nina samaki mkubwa yangu nitie kwenye kibubu, kesho nitaeka. Lakini kwenye kikoba itafanya nini? Itakuhamasisha, itakushughulisha. Hiyo ndo faida ya nini ya kikoba. Sasa mimi cha kukusaidia shoga yangu, nitaenda kukukopea kule nikupe uinue msingi, ila sharti langu jiunge na wewe kwenye kikoba. Acha kuwa nyuma nyuma kama kisigino au mfuko wa suruali. Sasa hivi wanawake tuko mbele kama tai. Yaani nitakupa mimi nikukabidhi kwa sababu ya nini? Ya msingi, ili upate hizo hela za kugonga nini na wewe Isa. Acha kuwa nyuma nyuma ndugu yangu. Sasa hivi mambo ya utandawazi, sasa hivi watu tunaenda mbele haturudi nyuma. Mambo ya vibubu kizamani. Hela unaweka kwenye kibubu, akiingia mwizi akibeba hilo bubu unalia na nani?
Kweli shoga yangu, unaniambia kweli mwenzangu, shoga yangu, bora hata unisaidie, unipe hata hiyo 500,000 kidogo, itanisogeza, itanisaidia pia hata kufungua hiyo biashara ambayo ninaitaka.
Eh? Na ndio uwepo kwenye kikoba. Sasa kufungua tu biashara unataka siku mbili uniambie imekufa. Uingie kwenye kikoba uwekeze hela zako ili kesho kutwa msingi ukiumba tena unakopa, unasimamisha biashara yako, mambo mengine yanaenda.
Amna, amna shoga yangu.
La msingi haujayumba, ukivunja mwenyewe unaangalia ninunue nini. Sasa hivi nilikuwa nina duka, nanunua pikipiki nampa kijana. Mambo yanazidi kufanya nini? Kutanuka. Shoga yangu, wanawake na maendeleo. Wanawake sio kuwa nyuma nyuma kama mfuko wa suruali au kisigino. Sasa hivi tuko mbele kama tai. Bibi wewe uko wapi?
Kweli, kumbe vikoba navyo vina umuhimu wake.
Ndio hivyo shoga yangu, Jumamosi tu mapema hapa tuende pale.
Haya, sawa, nitaenda, nitakuja.
For more updates, subscribe Namareche TV.
Vikoba NAMARECHE TV. Subscribe.